Kumwelezea makamu wa rais mteule kaka yangu Deogratias Ndejembi. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ninataka nilipe taarifa bunge lako tukufu na Watanzania wanaotufuatilia katika jambo hili leo asubuhi ya leo. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 19:21 linasema, mnayo mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amelipa bunge lako heshima kubwa iliyotukuka. Kwanza, Rais angeweza kumtoa makamu wa rais nje ya bunge hili na bado tungempitisha. Lakini kitendo cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumwamini mbunge mwenzetu na kumteua kama makamu wetu wa rais linalithibitishia taifa letu beyond reasonable doubt kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama mnyenyekevu anayewapenda vijana wa taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Spika, uteuzi wa kaka yangu Deo Ndejembi hauwezi kuachwa bila kutambua na kuthamini commitment kubwa rais wetu alionayo na imani kubwa alionayo kwa vijana waliolelewa kwa malezi ya unyenyekevu, uadilifu, uzalendo, uchaji Mungu na kulipenda taifa kama alivyodhihirisha rais kwa kaka yangu Deo Ndejembi siku ya leo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wanaotufuatilia na kutusikiliza kwamba taifa letu kwa uteuzi aliofanya rais, nchi yetu imepata kijana mwenye kaliba ya kuwapenda watu sana. Mheshimiwa Spika, taifa letu limepata kaliba ya vijana wanyenyekevu na wanaojishusha, vijana wakarimu na wapenda watu sana. Mheshimiwa Spika, ukiachilia mbali rekodi ya unyenyekevu, uzalendo na upendo wa makamu wa rais mteule, nataka Watanzania wajue Deo Ndejembi ni kijana mchapakazi mwenye commitment ya uzalendo kwa nchi yake. Mheshimiwa Spika, dunia ilipokuwa inapita kwenye misukosuko ya gharama za mafuta kupanda, ni kijana huyu Deo Ndejembi alisimamia serikali kuhakikisha shirika letu la TPDC linapata uhakika wa kupata mafuta katika taifa kwa kipindi chote ambacho dunia inapita katika misukosuko mingi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, ni kwa uzalendo huo wa kijana huyu ameweza hata kuling'arisha taifa, uwezo wake wa kuliwakilisha taifa hata katika midani za kimataifa. Deo anapokuwa nje ya nchi, mnaona uwakilishi wake na utulivu wake, namna anavyoliwakilisha taifa letu. Na Mheshimiwa Spika, ninaomba nitamke neno hili, na wakati mwingine nikiwaambia humu watu mimi ni mtumishi wa Mungu, wengine wanafanya masiala. Nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, miezi miwili iliyopita mimi Mungu alizungumza na mimi na nilimpigia simu Deo na nilimtumia message Deo Ndejembi, yuko hapa. Nilimwambia kuna jambo Mungu anakwenda kukufanyia, nimefunuliwa na Mungu. Yuko shahidi, atatoa ushahidi hapa. Nilimtumia ujumbe na Deo, kama ninasema uongo utathibitisha. Nilimtumia ujumbe ya kwamba Mungu amezungumza na mimi, nimekuona unapanda kwenye red carpet. Mheshimiwa Spika, nataka nikuthibitishie uteuzi wa Deo Ndejembi kwa sababu mimi ni mpako mafuta wa Bwana, umetoka kwa Bwana mwenyewe. Nenda kamtumikie Mungu. Nafasi uliopewa kaka Deo imetoka kwenye mboni ya jicho la Mungu mwenyewe. Rais Samia ametumiwa tu na Mungu kukuendozi wewe kuwa msaidizi wake. Na neno langu la mwisho kwako kaka yangu Deo Ndejembi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kama alivyosema kaka yangu Hussein Bashe, taifa letu limepita kwenye misukosuko mingi. Rais wetu ameonyesha utulivu mkubwa kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa moja. Mama huyu amepigwa mishale mingi, ameendelea kutulia na kuhakikisha anasimamia katiba na kuwatunza Watanzania. Rai yangu moja kwako Deo, nenda ukamfanye rais wetu apate utulivu. Nenda ukamfanye rais wetu awe na matumaini makubwa ya kutekeleza ahadi tulizozitoa kwenye kitabu cha ilani ya kuwatumikia Watanzania na kuwaletea maendeleo. Watanzania wanasubiri barabara, Watanzania wanasubiri maji, Watanzania wanasubiri umeme, Watanzania wanasubiri miundombinu. Nenda kamsaidie rais, na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tunakupa ahadi moja: tutakuwa wanyenyekevu kwako na kwa rais na kwa waziri mkuu, tutakuwa wanyenyekevu kwa nchi yetu. Na ninataka nikwambie, narudia tena, nilisema hapa, Rais Samia kwa mapenzi na kwa ulinzi wa Mungu wetu wa mbinguni atamaliza kipindi chake salama, atalivusha taifa letu salama, na sisi wa Tanzania tutaendelea kumwombea rais wetu na kumtia moyo. Mungu mbariki rais wetu, Mungu libariki taifa letu, Mungu ongeza uzalendo kwa Watanzania, tulipende taifa letu. Hatuna mama mwingine zaidi ya mama Tanzania. Mungu akubariki kaka yangu Deo Ndejembi, neema ya Mungu iendelee kuwa na wewe. Wapigwa magoti na wapakwa mafuta wa Mungu, tutaendelea kumlilia Mungu katika uso wake, akutunze na kuimarisha serikali yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana.
Waheshimiwa, tuna orodha ndefu kidogo na muda unakwenda, na Mheshimiwa Deo ana majukumu, akitoka hapa tu anaanza majukumu. Kwa hiyo hawa wengine niwaombe tupunguze kidogo muda kidogo, ili tuweze kwenda na zoezi lenyewe, ili tuweze kumkamilisha ili aende kwa majukumu mengine. Sasa namwita Mheshimiwa Ali Kingi, ajiandae Mheshimiwa Mavunde, ajiandae Mheshimiwa Bibi na ajiandae mwenyekiti wa Dodoma Mheshimiwa Simbachawene. Atakuja Mheshimiwa Profesa Kabudi, atakuja Mheshimiwa Doto na tutamalizia na Attorney General.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai katika siku ya leo kuja kushuhudia haya ambayo yatafanyika hapa leo. Mheshimiwa Spika, maana ya makamu ambavyo ilivyoelezwa kwenye katiba yetu ni msaidizi, lakini maana ya makamu ukitazama katika kamusi ni mtu wa makamo. Maana mtu wa makamo ni kutoka miaka 35 mpaka miaka 60. Kwa hiyo ndugu yangu Deo, kwa mujibu wa sifa zake zilizoelezwa hapa, lakini pia kwa mujibu wa tafsiri ya makamo, huyu ni mtu sahihi katika hii nafasi ambayo yupo. Mheshimiwa Spika, kuna sifa nyingi sana zimetajwa. Mimi nimefanya naye kazi. Nimefanya naye kazi wakati yupo katika ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu.